Na hali gani mtazamaji, na habari za wakati huu, ni nafasi nyingine ya pekee ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa Jumapili nyingine ya pekee ambayo ametujalia ya tarehe 14 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. NYTV tukiwa tunaripoti kutoka katika mkoa wa Singida, ni katika kanisa la TAG Evangelistic Christian Center ambalo liko chini ya mchungaji kiongozi Mchungaji Abel Jacobo Manupa. Yeye pia ni makamu askofu wa jimbo la Singida Kati, akimtumikia Mungu katika mkoa huu wa Singida. Na siku ya leo mtazamaji, wako na ibada maalum kabisa ya shukrani, kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda toka wameanza kuifanya kazi ya Mungu mahali hapa. Yapo mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda na wameona wasikae kimya. Mungu anapenda mioyo ya shukrani, na hivyo wakaona leo wawe na ibada maalum kabisa ambayo ni ya kipekee ya kumwambia Mungu asante kwa kule ambako amewatoa. Wapo ataeleza mambo mengi ambayo Mungu amewatendea toka wameanza kazi ya Mungu mahali hapa. Pengine kuna vita, kuna vitu ambavyo vimejitokeza hapa na pale, lakini leo wanamshukuru Mungu kwamba hata sasa ni Ebeneza, Mungu wa mbinguni amewasaidia. Hii ni NYTV na mimi ni Messi Malio, nikukaribisha mtazamaji ili uweze kushiriki ibada hii ambayo bila shaka itakutia moyo, lakini pia itakuinua na kukubariki pale ambapo unatufuatilia kutoka viunga vyovyote vya jiji na nje na mikoa mbalimbali.
Ni wewe Bwana, ni wewe Mwokozi wetu, utukufu wote na heshima na adhama zote. Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe utukufu wote na heshima Bwana na adhama zote vina wewe Bwana.
Utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Bwana ni wewe. Oh, ni wewe Yesu tunakuabudu.
Haleluya Bwana,
Ni wewe Yesu tunakuinua wewe, utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe, wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudu. Bwana ni wewe, Bwana ni wewe Yesu, twakuabudu peke yako Bwana, Mfalme we, oh, utukufu na heshima na adhama zote vina wewe Yesu.
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe
Bwana ni wewe, mwambie Bwana ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, twakuabudu asubuhi ya leo Bwana, Mfalme wetu wewe, oh, utukufu wote na heshima na adhama vina wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, Bwana ni wewe Yesu, ni wewe, twakuabudu peke yako, ni wewe Bwana, heshima na adhama zina wewe Bwana Yesu. Oh, utukufu wote na heshima na adhama zote vina wewe Yesu. Bwana ni wewe. Oh, utukufu na heshima vina wewe Bwana, vina wewe Mungu wetu. Yesu ni wewe Bwana, utukufu na heshima na adhama zote zina wewe Mungu wetu. Yesu ni Wa kuabudiwa.
Haleluya! Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka na uweza na ukuu.
Barikiwe jina lako Baba yetu uliye mwema, uliyefanya mambo ya ajabu na kushangaza katika maisha yetu, uliyesikia matendo yako makuu tunayatukuza.
Baba, jinsi ulivyokuwa mwema, jinsi ulivyokuwa mwaminifu, tazama tumesogea mbele zako watoto wako.
Mkono wako hodari Bwana uwe pamoja nasi, nguvu yako iwe pamoja nasi.
Tumekuja Mungu wa mbinguni, tumeleta mioyo yetu, tumeleta haja zetu mbele zako, tumeleta Mungu wa mbinguni zako.
Ni siku nyingine njema ambayo umeifanya kwa ajili yetu, tunaponyenyekea chini ya mkono wako ulioteza rohoni, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakubariki Mungu wetu kwa uzima uliotutendea. Tunasema ni asante kwa jinsi ambavyo unaendelea kutupigania, unaendelea kututetea, unaendelea kutuinua, unaendelea kutupema yako.
Na itukuza nguvu yako iliyo ajabu na kushangaza katika jina lako Yesu Kristo, kwa kadiri unavyopenda, kwa kadiri alivyojitayarisha.
Tunaalika Roho wako Mtakatifu mahali hapa, tunaalika nguvu yako ya mbinguni mahali hapa.
Tunafungua mioyo yetu Bwana, utubariki kwa baraka zote za rohoni kama neno lako lisemavyo, katika jina lako Yesu Kristo.
Gusa kila mmoja aliyeingia mahali hapa Baba yangu, gusa baba yule pale, gusa na mama yule pale, gusa vijana wetu wa kike na wa kiume, gusa watoto wetu wadogo Baba yangu.
Utukuzwe Bwana kwa sababu ya mkono wako hodari. Umeshikamana nasi katika njia yako, umetenda kila ambacho sisi hatukiwezi na kila ambacho hatutaweza Bwana, na kujua na kufahamu na kuelewa jinsi unavyotupenda,
Tukiamini ya kwamba Bwana liko kusudi kwa ajili ya maisha yetu, nawe Bwana utakwenda kukutana nasi.
jinsi unavyopenda sisi tukapata kusimama katika neema yako Bwana.
Tunajiachilia mbele za mamlaka yako. Aliyekuja amenyoshwa katikati ya wiki nzima Baba yangu, ukaseme na moyo wake asubuhi ya leo.
Yatukuze matendo yako yaliyo ajabu na kushangaza, na mkono wako Bwana usimamao pamoja nasi.
Tunayaweka yote mikononi mwako, tukiamini ya kwamba Bwana unaenda kutenda.
Bwana dhihirika, Bwana onekana, Bwana jitokeze, Bwana jionyeshe kwamba unaweza kufanya mambo ya tofauti katikati yetu.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Alfa na Omega.
Tembea katikati yetu, fanya utukufu wako Bwana.
Tunajiachilia mbele za mamlaka yako.
Bwana unatosha, hatuna hitaji nyongeza tena, hatuhitaji kingine isipokuwa uwepo wako utendao kazi za ajabu na za kushangaza katika maisha yetu.
Asante kwa uponyaji, asante kwa rehema zako, asante kwa mamlaka yako. Tunayaacha yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nalitukuza jina lako Bwana na utukuza mkono wako Bwana, utukuzwe kwa neema yako.
Kila mmoja akapate kumshangilia Bwana saa hii na wakati huu.
Haleluya, asante Bwana.
Mpigie Bwana kelele za shangwe, piga vigelegele, piga makofi ya shangwe. Anayeweza ni yeye peke yake, anayetosha ni yeye peke yake aliye jibu la maisha yetu. Tunasema ni asante, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.